Spika wa Senate Kenneth Lusaka ambaye aliweza kuzungumza na John Wanyama huko Uasin Gishu ambapo Seneti inafanya vikao vyake kuanzia leo hadi siku ya Ijumaa. Hebu tusikize alivyosema kuhusiana na mada yetu ya hii leo.
Naam, Mashirima na Nimrod nawapata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu, na leo wageni wasio wa kawaida wamewasili katika kaunti ya Uasin Gishu, hawa wakiwa ni maseneta ambao wamekuja kuweka vikao vyao hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu kwa mara ya kwanza kabisa jambo hili kushuhudiwa, na historia hii leo wanasema imeandikishwa. Na leo ikiwa ni mada ni kwamba tunazungumzia mambo na afya, tungependa tuzungumze na spika wa Seneti atueleze pengine kama wanafanya nini kuhakikisha kwamba majimbo ama kaunti zinafanya nini kuhakikisha kwamba sekta ya afya inanawiri. Asante sana Bwana Spika kujiunga na sisi. Sekta ya afya tumeweza kuona Nairobi na kaunti nyingi tu zimeanza kudhoofika ama kudhorora katika huduma zao. Je, ni nini kama nyinyi Senate mnafanya kuhakikisha kwamba hali ya afya inanawiri?
Asante sana. Kuna komiti ya afya ambayo itakuwa inatembelea hospitali yetu ya referral hapa Eldoret, na baadaye pia watatembelea West Pokot kwa sababu tulikuwa tumepata petition kutoka kwa wakazi wa West Pokot kwamba masuala ya afya yameendelea kudhoofika sana. Kwa hivyo komiti hiyo inataka kuangazia, tuangalie, kwa sababu ukiangalia mambo ya afya imegatuliwa, na vile umesema kuna shida nyingi sana ambazo zimekabili kaunti zetu. So Senate tukiwa hapa katika Uasin Gishu, hilo ndio swala moja tunataka kulishughulikia, tujue shida iko wapi, kwa sababu unajua tumekuwa na watu wengine wakisema wacha hata afya irudishwe kwa national government. Hatufikiri hiyo ni suluhisho ya kutatua jambo hili, kwa sababu tukianza kufanya hivyo ingine itafuata ya kilimo na ingine na ingine. Lazima tutatue mahali shida iko, tuone ni nini. Kwa hivyo hilo ni swala tunaenda kushughulikia. Komiti ya afya yote iko hapa na Senate yote pia iko hapa, na tumesema hata kama ni komiti ya afya peke yake, tunakaribisha wale maseneta wengine ambao pia wako na interest kwa masuala ya afya kuhudhuria, na itakuwa pia inaongea na wananchi wa hapa kuweza kujua vile tunaweza kuboresha masuala ya afya.
Kuna wasiwasi mkubwa sana kufuatia madaktari ambao wameanza kuacha hospitali za umma wakienda kwa hospitali za kibinafsi kwa madai ya kwamba hawalipwi kwa wakati ufaao na hakuna pesa. Je, mnafanya nini kuhusiana na hili?
Hiyo ndio tunataka kushughulikia kwa sababu counties nyingi, na tunataka kuhimiza counties. Unajua wengi wanaweka pesa kwa sectors ambazo hazijagatuliwa. Kama najua kwamba kuna mambo kama bursaries, kuna mambo kama ya scholarships, lakini kumbuka kwamba pesa nyingi inatakana katika kaunti ziwekwe kwa zile schedule 4, ile vitu imegataliwa kama health, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya barabara zile za counties. Kwa hivyo counties nyingi ukitembea ukiangalia budget yao lazima ireflect masuala ambayo yamegatuliwa na tunataka masuala ya afya ipewe kipao mbele, kwa sababu afya, kama watu hawana afya, hata mkiwa na agriculture, hata ukiwa na mabarabara itakuwa yote ni bure, kwa sababu kama watu wote wamekufa, barabara haitakuwa inasaidia mtu yeyote. Kama watu wote wamekufa, hata ukipanda chakula haitasaidia. Kwa hivyo health ni critical sana, na ndio tunataka counties zipeane kipaumbele masuala ya afya, mambo ya madawa na mambo kama hayo.
Swali langu la mwisho, najua unakimbia umechelewa, ni kuna wale madaktari ambao wanafaa waende katika masomo zaidi, lakini kaunti haziwapei fursa na nafasi ya wao kuendeleza masomo yao. Hili pengine watatua vipi?
Nafikiria masuala ya training bado inashughulikiwa. Kuna is a shared function between national government na serikali za counties. Kwa hivyo wanataka wajadiliane. I think kulikuwa na kitu kama memorandum of understanding, wajue kwamba kama wataenda kusoma, wataendelea kusoma, ni nani atagharamia. Kwa hivyo ni swala ambayo pia tukiwa hapa tunataka tukushughulikia kuona kwamba linatatuliwa kwa njia iliyo safi.
Naam, Mashirima, huyo ni spika wa Seneti ambaye tumekuwa tukizungumza naye, na vile umesikia ni kwamba wako mbioni kuhakikisha kwamba masuala haya yote ya afya wanayoshughulikia kwa kina, ndiposa mwananchi wa kawaida aweze kupata yale ambayo ama matibabu bora katika hospitali zetu. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, sina la ziada kwenu studio.